Bwana, mambo vipi brother?
Safi, niambie bwana.
Kama kaa.
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Sheri vipi?
Poa.
Tuko vizuri?
Kama kawaida.
Dickson.
Mimi naongea kila siku, enjoy.
Kama kaa.
Sawa, vipi lakini tuko fresh?
Kama kaa.
Bwana, karibuni sana. Kwanza tuanze na kwako Dickson Job, Kinyamwezi kabisa tumepoa. Louis Vuitton koti fulani, brand jeans kali. Kuna pochi hapa nimeielewa, chini raba kali. Upoaji umezingatiwa. Nani ambaye amekuvalisha jioni ya leo?
Mimi mwenyewe tu bwana. Sasa hiyo nikiwa natoka na nachukua chukua tu navaa.
Eti nachukua chukua tu kama rais hivi kweli? Kwa muonekano huu ni muonekano wa kuchukua chukua.
Mimi mwenyewe nachukua tu.
Bana Abdulswalid Msheri. Bana, nani amekuvalisha leo mwanangu?
Ah, wife.
Watu wa ndoa.
Ah, mapema wife kamaliza kila kitu.
Nakubali. My brother Alikamwe, kwa upande wako wewe?
Nini?
Nani amekuvalisha leo?
Ah, hii nimevaa mwenyewe.
Okay, karibuni sana. Tuko hapa kwa ajili ya Mbosso, room number 3. Tunaenda kuingia kwenye chumba namba 3. Mbosso anatuingiza chumba namba 3. Mimi binafsi sifahamu kwenye chumba namba 3 kuna kitu gani. Kwako Alikamwe, unapata picha gani ukisikia room number 3 na ukim relate na Mbosso?
Ah, hicho kitakuwa chumba cha mauaji hicho. Ni chumba chenye burudani nyingi. Of course, Mbosso hajawahi kutudisappoint sisi mashabiki wake. Always amekuwa akideliver zaidi ya ubora ambao tunatarajia yuko nao. Kwa hiyo tunaamini hiki chumba namba 3 leo kitakuwa kina mengi mazuri kwa ajili ya mashabiki ambao tumekuwa tukimsupport mara zote.
Okay, kwa upande wako Dickson Job, ukisikia room number 3 unapata picha gani na ukimwangalia Mbosso?
Kikubwa mimi ninachoamini kwamba naamini ni kutokana na safari yake, kwa sababu alianzia Mkubwa na Wanawe ya Moto Bendi, lakini wakafuatia Wasafi, lakini leo hii ninachoamini kwamba anaenda kufungua maisha yake mapya. Kwa hiyo inawezekana ikawa pia jina hilo amelitoa kwenye upande huo. Lakini kikubwa mimi ninachoamini Mbosso ni msanii mzuri na mimi nimekuwa ni shabiki yake namba moja tuseme, kwa sababu ni mtu ambaye nampenda na huwa namsikiliza sana na enjoy kusikiliza nyimbo zake.
Okay, kwa upande wako Abdulswalid Msheri, room number 3 leo tuko hapa kwa ajili ya Mbosso, unapata picha gani?
Na mimi binafsi bado sijaipata picha na ndio maana nimekuja ili kufahamu room namba 3 kuna nini.
Okay, amekuwa kimya kwa muda mrefu sana hapa baada ya kutoka WCB na sasa anakwenda kwa msanii ambaye anajitegemea rasmi. Ulimisi kitu gani ama umemisi kitu gani kutoka kwa Mbosso?
Vitu vingi sababu tunajua uwezo wake, tunajua talent ambayo anayo. Kwa hiyo nina imani leo tutaenda kupata burudani nzuri sana kutoka kwake.
Okay, nakubali. Alikamwe, bado kuna kitu kidogo nilikuwa sijamalizana na wewe, ni muhimu sana. Jana wakati tunafanya mwaliko nilikuwa nasikia unamwambia Mbosso, bwana umetisha sana kutumia rangi ya kijani.
Kweli.
Umetisha sana kutumia rangi ya kijani kwenye theme ya tukio lako la room number 3.
Kwenye theme, yes. Kijani unajua ni rangi ya peponi. Ishaandikwa kwenye vitabu, kijani ni rangi ya peponi. Kwa hiyo alivyoiweka hii rangi nikasema nisimpe pongezi mwanzoni, anaweza akabadilisha.
Okay.
Kwa hiyo nimpe subira mwishoni mwishoni tafadhali ametufurahisha. Kwa hiyo ametufurahisha na hata leo nilivyowaambia washikaji wakatuenda tukamsupport bwana ndugu yetu.
Okay. Okay, unaweza kumwambia chochote kuhusiana na hii rangi ya kijani Mbosso?
Rangi ya peponi na Mbosso naamini inshallah ajihimize kwenye ibada tukutane naye peponi.
Nakubali. Karibu sana my brother.
Inshallah.